Kamanda, matokeo hayaridhishi na ni matokeo mabovu kweli kweli.
Yeah.
Huwa una kauli moja ambayo unaizungumza kwamba we huangalii sana matokeo ya ushindi ya iwe Taifa Stars iwe Kilimanjaro Stars, kitu ambacho unachokiangalia zaidi, je, hii timu inakupa mwanga katika siku za usoni huko itapata matokeo mazuri zaidi.
Naam.
Hii kauli wakati mwingine inaniumiza kichwa, kamanda, kwa sababu mimi ninachohitaji ni alama tatu tu, ushindi ama sare, lakini kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini mechi tatu mfululizo umefungwa, hii ni aibu.
Of course kwenye taswira ya juu ile ni aibu, hasa kama mashindano umeandaa wewe mwenyewe.
Yeah. Kabisa.
Lakini mimi na wewe tunafahamu kwa nini haya matokeo yamepatikana. Kwa hiyo nadhani ile element ya aibu inaanza kupungukia hapo. Unajua sometimes unaweza ukapata matokeo Magunga, unaona kabisa haya matokeo mimi nayapata, lakini hayako sustainable. Yaani kuna siku kuna shida itatokea tuseme.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa mfano ingetokea labda Tanzania wangeshinda mechi moja, labda mechi ya kwanza ile, sawa, watu wangefurahia, lakini yani kwa vyovyote bado kuna kitu kingekuwa kinakosa ambacho baadaye eventually matokeo yangekuja kuakisi tu hicho kitu.
Ndio.
Lakini mimi simdai mwalimu, sikuwa namdai mwalimu Ahmad Ali matokeo, kwa sababu najua kwamba aina ya wachezaji tulionao kwenye timu yetu ni wachezaji wa aina gani. Unajua kuna wakati Mkai watu wanalalamika kwamba hii timu yetu hii pale ambapo huwa sasa kwenye zile mechi tunazotaka matokeo kwa kipaumbele na tunakosa, watu wanaanza kuzungumza, unajua watu wa Simba na Yanga wanabebwa and what not.
Ndio.
Kama utakumbuka AFCON, kwenye AFCON timu ilikuwa na wachezaji predominantly wa Simba, Yanga na Azam pekee. Kuna baadhi ya watu wakawa wanalalamika. Sasa nadhani wameona uhalisia. Ukweli ni kwamba wachezaji tulionao
Ndio.
wengi ambao sisi tunahisi wanatosha kucheza timu ya taifa, ukweli ni kwamba hawatoshi, whether ni kwa uwezo kuwa mdogo au hata wale ambao wana uwezo unaoridhisha kukosa experience ambayo inahitaji waendelee kupewa muda na eventually watakuja kukaa sawa, kwa sababu miaka kwa mfano mitano iliyopita kiungo kama Mudathir Yahya hakuwa sehemu ya uhakika kwenye timu yetu ya taifa, lakini unaona sasa hivi ni sehemu ya uhakika kwenye timu yetu ya taifa.
Ndio.
Why? Kwa sababu finally amemachua, amefikia piki yake kama mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kuwa na timu ambayo iko dominated na wachezaji wa Simba, Yanga na Azam, kwa sababu hao ndio wachezaji ambao wanapata faida ya kufundishwa na quality coaches, ndio wanapata faida ya ushindani kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia malengo yao yana coincide na malengo yetu sisi ya kimpira kama taifa, kwa sababu TFF haiwezi kuwa na wachezaji watamilikiwa na vilabu.
Ndio.
TFF yenyewe itatoa blueprint tu ile ya nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo watu wasihuzunishwe sana na matokeo haya yaliyotokea kwenye Kombe la Mapinduzi.
Yeah.
Disappointment itakuwepo, lakini tunapaswa kuwa waelewa kwamba football ni mchakato, na tunaona kwamba federation ina intention sahihi, imewapa wachezaji uzoefu, kwa sababu kuna siku baadhi yao watahitajika.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi tuendelee kufanyia kazi yale maeneo ambayo tunaona yana mapungufu, kwa maana kwamba ukiangalia wachezaji wengi wa nje ya Simba na Yanga na Azam, utagundua kwamba hawa wengi wao wana zile basic mistakes ambazo kwa kawaida hutegemei mchezaji professional awe nazo at a certain level. Lakini sasa kama mtu hakupata development sahihi huko alikotoka, alichelewa labda kukutana na kocha, kwa sababu katika nchi nyingine mtu anaanza kukutana na kocha kwa mara ya kwanza kucheza organized football akiwa na miaka 8, miaka 9. Yani anajua kabisa kwamba bwana, mimi nafasi yangu ni fullback. Fullback ya kushoto, nitacheza hivi, natakiwa kufika hapa hivyo hivyo. Sasa sisi wachezaji wetu wengi anakutana na kocha miaka 14, 15 kwa mara ya kwanza. Na wakati mwingine kwa sababu ya sababu za kimaisha unaweza kukuta mchezaji ana miaka 17, yuko kwenye kundi la umri wa chini ya miaka 17, lakini tayari ana miaka 19. Kwa hiyo maelekezo yale ambayo unategemea ya mkomaze as a professional Kwake yeye yanakuwa ni tofauti na kile ambacho anatakiwa kupewa. Kwa hiyo ni watu wayachukulie haya matokeo with positivity kwamba kuna kitu ambacho tunajaribu kujenga na ni kitu kile kile tu kama unakumbuka wakati fulani tuliwahi kuwa na timu ambayo tuliita Taifa Stars Maboresho.
Ndio.
Lengo ilikuwa ni kutafuta wale wachezaji ambao hawajapitiwa na lile jicho la scouting kwenye maeneo mengine, na as much as hatukupata faida kubwa, lakini kuna wachezaji ambao walipatikana kwenye ule wakati. Kwa hiyo kwangu mimi sikuwa naidai Kilimanjaro Stars matokeo, mimi nilikuwa nadai progression, na naamini kwamba at least nusu ya wachezaji wataendelea kuwa kuhusishwa kwenye timu ya taifa kwenye level fulani, ili mwishowe watakuja wataiva.
Ndio.
Of course sio wote wale walioitwa, lakini naamini kwamba in the next 3 to 5 years kuna wachezaji angalau watano vijana kwenye hiki kikosi watakuwa wameingia kwenye kikosi kikubwa cha timu ya taifa, na hatimaye tutaweza kusema kwamba yale mashindano ya Mapinduzi faida yake ni huyu kijana ambaye tunategemea afanye vizuri kwenye AFCON mwaka 2027.
Ndio.
Kuna huyu mwingine, kuna huyu.
Sonongoma, Sikinde Mlimani Park Orchestra, Africa Stars Twanga Pepeta, Tukuyu Sounds, Mwenge Jazz Band, Nyuki Jazz kutoka Zanzibar, Bogos Music, Malaika Music Band, Mjengoni Classic, FM Academia wazee wa Ngwasuma. Burudani yote hii ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Mwambie rafiki au ambie marafiki, hakuna kiingilio. Ni bure. Kuanzia saa 12 jioni tunakutana viwanja vya Leaders Club kucheza muziki ya wakubwa.
Yes, tumerudi na bado tunaangazia mechi ambayo ilipigwa hapo jana na mashindano kwa ujumla. Timu yetu ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars wamekuwa kama pombe ya ngomani. Hii ni pombe ambayo mtu anajichotea tu, ukiwa na kikombe, ukiwa na bakuli, hakuna kuzuiwa. Na jana usiku hapa kamanda, nikiwa na kina Magunga, tulikuwa tunajadili hili na kina Magunga mliniambia Ulaya kule Harry Kane anaweza kaitwa mfululizo. Kuna wachezaji sio Harry tu, wengine wanakuwepo kwenye timu za taifa mfululizo kila call up inapokuwepo, lakini sisi hapa mchezaji anaweza akatoka kwenye Mapinduzi hapo na usimuone tena na ikawa ndo mwisho wake.
Kabisa.
Kocha naye anaweza akatoka huko na usimsikie tena akiwepo kwenye timu ya taifa. Hii consistency ya kuingia toka ambayo haieleweki, nini tatizo lake kubwa kwenye timu zetu hasa hizi za taifa?
Yeah, tatizo la kwanza ni wachezaji wenyewe ambao tuko nao.
Una akili sana.
Yeah, wachezaji ambao tuko nao sisi kiukweli hawana mwendelezo, na inawezekana pia tukawa tunalaumu utawala ama technical staffs kwamba kwa nini kumekuwa kuna mabadiliko ya kuita wachezaji.
Hawana mwendelezo. Yeah. Yeah.
Hata ungevaa wewe husika kwenye ile position, kuna namna tu unaweza kumuita kamanda kwenye mchezo wa leo ama tournament ya, inawezekana kwa kuna mashindano yanafanyika ukaita baadhi ya wachezaji, ikaja tournament nyingine au wachezaji wanakuta katika 10 ulioita kwa michuano ya awali, kwa wakati huo pia wenye mwendelezo ambao wanacheza hata kwenye timu zao havuki hata wachezaji watatu.
Yeah.
Na kigezo cha kupata nafasi kwenye timu ya taifa ni availability yako kwenye club levels, kwa maana kupata dakika na kucheza. Lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji tunasema inawezekana ni project yenu nyie, inawezekana kutokana na umri wao, labda wale vijana wa under 20 na 17 labda kwenye club zao hawapati dakika za kutosha, lakini kuna hiyo potential ambayo wako nayo, na sisi kama taifa tunaamini miaka ya baadaye wanaweza kaja kutusaidia. Kwa hiyo hao wakina Ija Shamte, wakina Abdul Kasim Swaya, sijui kuna kina Mosha, wakina Msindo, ni sehemu ya watu ambao wanastahili kuwepo ndani ya timu ya taifa, kwa sababu unapokuwa unaita mara kwa mara kuna huo uzoefu ambao wanakutana nao, na kuna wakiwa hata katika club zao kuna hiyo experience ambayo wanaipata. Inawezekana uchezi, lakini tu kuwa kwenye squad team, kwa maana kwenye aina ya wachezaji ambao wanahusika katika mchezo, sio moja kwa moja kwenye first 11, hata kukaa bench kuna huo uzoefu ambao wanaupata. Hapa kwetu imekuwa ni shida kidogo, kwa sababu leo hii unamuita Ngushi, lakini ukija kuita tena wachezaji unakuta Ngushi yupo kwenye ile level ambayo unahitaji, na kutokana na kuwa na muda mchache wa maandalizi ndani ya hizi timu za taifa Juma, na ndio maana napelekea walimu kuchagua wale best performers kwa wakati huo ambao wameperform kwenye vilabu vyao, lakini pia ukiangalia ubora na sifa zao ukiweka ndani ya timu ya taifa, kuna kitu bora ambacho unaweza ukakitengeneza na ukakipata.
Ndio.
Issue ni kwamba wachezaji, hata katika wachezaji walioitwa sasa hivi, kuna wachezaji hawakuperform katika level ya hali ya juu sana.
Kwenye vilabu vyao, ila amepata nafasi ya kuita ndani ya timu.
Mfano kama kina Bajana hakuwa na michezo, alikuwa injury.
Yeah, Sopo nafikiri pia naye
Sop ndio.
Natamani tutafanya jitihada za dhati hapa tutafute pia kwenye line coach Ahmad Ali. Najua ni kitu ambacho hata kizungumza. Je, hiki kikosi alikichagua yeye ama alichaguliwa? Manake hii ni jambo ambalo linaniumiza kichwa kweli kweli.
Yes, aliikuta timu.
Kwa vyovyote kuna panel ilikaa.
Kamanda asikiki kamanda.
Ndio.
Kwa vyovyote kuna panel ilikaa ambayo ilishirikiana na kocha kufanya selection, kwa sababu yeye kama yeye Ahmad Ali, kwanza lazima tukubali kwamba yeye atakuwa anawajua wachezaji wengi kwa nafasi yake kama kocha wa JKT.
Ndio. Unajua kama nikukatisha tu, nimezungumza hivi kwa sababu kuna kipindi wakati Julio anapewa ile timu chini ya umri wa miaka 20 ile pale, kile kikosi yeye aliitiwa, alafu yani aliwakuta wale wachezaji tayari washaitwa, alafu yeye sasa ndio wakapata muda wa kupunguza mmoja baada ya mwingine ili kupata ile squad sahihi ya kwenda kusafiri naye.
Ya, tena
Huo ni ukweli ambao unauzungumza hapa, sing'ating'ati maneno, huo ni ukweli kabisa.
Kwa kocha kama Julio inaeleweka kwa sababu wakati huo nadhani Julio hakuwa kocha kwenye ligi kuu, sio?
No. Ndio.
Kwa hiyo there's no way angekuwa yeye anamiliki database ya wachezaji under 20 wa nchi nzima, ambayo hii inakuwa ni kazi ya kurugenzi ya ufundi. Kwa hiyo kuna ile pool ambayo ipo kwamba hawa ndio wachezaji ambao wako eligible.
Ndio.
Kwa hiyo wewe hapa chagua cream yako. Ni jambo ambalo linaeleweka. Hata kwa mfano kwenye timu za kwa wenzetu unakuta wale wachezaji ambao wako under 21 wanafika hata 60 kwa sababu wanapatikana kwenye vikosi vya pili vya kila timu.
Ndio.
Alafu pia hawa ni wachezaji ambao hawapati game time mara kwa mara, kwa hiyo they are easily available. Lakini huwezi kukuta kwamba eti kocha yeye ndio anachagua, ni kwamba anasema bwana tumwache huyu, lazima anashirikiana na ile kurugenzi ya ufundi, kwa sababu kunakuwa kuna wachezaji ambao yani wanafuatiliwa toka wakiwa wadogo. Kwa mfano ukiangalia England, Jack Grealish, Anthony Gordon, Bukayo Saka, Jordan Pickford. Kuna kundi la wachezaji kama watano saba hivyo walioko kwenye hii squad ya sasa hivi ambao wamekuwepo kuanzia wakiwa under 17, ile ambayo ilibeba ubingwa ile akina Dominic Solanke, alikuwepo Jadon Sancho, alikuwepo kama namkumbuka nadhani Patrick Bamford, ambao wameenda mpaka leo wako sehemu ya timu ya taifa.
Yes.
Kwa hiyo ndio inavyokuwa mara nyingi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.